Dokta, shikamoo. Naitwa Dash Dash. Nilikuwa naomba unipe maelezo angalau kidogo jinsi ya kumwandaa mwanaume, kwani nina siku 2 tu kwenye ndoa yangu. Naomba japo unipe mwanga tu kidogo daktari. Mtazamaji ambaye unanitazama sasa hivi katika chaneli yangu ya YouTube, kama wewe ni mwanamke pia naomba nikupe siri hii. Mwanaume ana maeneo 9 katika mwili wake. Kwa wewe dada ambaye unauliza kwamba nikuambie angalau maeneo mawili tu, mwanaume ana maeneo 9, lakini kuna mengi sana ambayo ni ya vitu vingine vya ziada ambavyo unatakiwa uweze kumfanyia mume wako kabla ya tendo la ndoa. Naomba hakikisha umenipigia simu, nunua video zangu ambazo zinaonyesha jinsi ya kuweza kumwandaa mwanaume kabla ya tendo la ndoa. Hakikisha umenunua video zangu ambazo unaweza ukajifunza namna ya kuweza kumwandaa mwanaume kabla ya tendo la ndoa. Video hizi natuma kwa njia ya Telegram. Naomba uweze kunipigia simu, nitakupa maelekezo, lakini hakikisha umedownload Telegram kwenye simu yako. Baada ya kuwa umedownload, nipigie, ambie dokta, mimi ni mtu fulani nahitaji video. Kama ni mwanamke useme, kama ni mwanaume, video zipo za pande zote mbili, jinsi ya kuweza kumwandaa mwanamke na jinsi ya kuweza kumwandaa mwanaume pia. Kwa hiyo ukinunua hizi video zangu utajifunza kwa ufasaha namna gani ya kuweza kumwandaa mwanaume kabla ya tendo la ndoa, lakini si tu maeneo ambayo ni mawili. Kwa mfano, naweza nikakwambia labda katika chuchu zake na katika kifua chake. Je, unajua jinsi ya kuweza kuyashughulikia maeneo? Hilo ndo swali ambalo unatakiwa uweze kujiuliza pia, kwamba sawa, unasema unataka kupata nikuambie japo maeneo mawili, lakini nikikwambia kwamba ni chuchu na kifua chake, unajua jinsi gani ya kuweza kushughulikia? Nikikwambia kwamba kwenye uume wake, unajua nini ambacho ndio uweze kukifanya? Kwa hiyo ni muhimu sana ukajifunza hivi vitu kwa vitendo, itakusaidia kwa kiwango kikubwa sana. Nikutakie mchana mwema, tuendelee kwenye maswali jingine tena.